Kuna baadhi ya vitu vinasikitisha na hivi vitu havitakiwi kuvilea. Kwa nini vituharibie jina? Sukari ni kitu kidogo sana. Sukari sio kitu cha kuumiza kichwa. Ni meli inakuwa baharini wiki ngapi, imefika bandarini, inatolewa, inagawiwa mikoani, watu wanauza kwa bei ambayo mwananchi anaimudu. Sio saizi mpaka sehemu wananunua kilo moja 6,000. Hilo ni kosa kubwa sana, hilo ni kosa kubwa sana, na hatutakiwi kuwachekea hawa wanaofanya hivyo. Na hisi kuna watu wanaharibu hii kitu, na hisi kuna watu, kwa sababu sukari Brazil ni bei nafuu sana, ikija hapa iuzwe kwa bei hiyo, alafu viwanda vyetu vikizalisha tunazuia import basi. Saizi viwanda havizalishi na havina sukari, lazima tuimport kuziba hilo pengo la upungufu. Viwanda vyetu vikizalisha tu tunazuia kuimport kwa ajili ya kuvilinda viwanda vyetu, hiyo itaeleweka. Lakini viwanda havina, unazuia nini kuimport sasa? Ni nini kinafanya watu wasilete sukari ili wananchi waendelee kuishi? Kwa hiyo hivyo vitu viwili kidogo vimeleta dosari, na ni wito wangu kwa viongozi wetu ngazi za juu walifanyie kazi kwa umakini, waliangalie, waone ni wapi pana tatizo na hilo tatizo liondolewe. Hivyo vitu sio vya kuumiza kichwa, hivyo vitu sio vya kutuharibia CCM sifa ya vitu vizuri vikubwa tulivyovifanya. Ni kitu kidogo sana sukari, kitu kidogo sana, ni kwa identify nani anataka kuleta haya, wewe kalete, wewe kalete, wewe kalete. Na bei za Brazil wote tunazijua, na kodi tutakao kupiga hapa bandarini inajulikana, na bei utakayoiuzia hapa ipo bei elekezi kutoka bodi ya sukari. Itakwenda hivyo na wananchi wataishi vizuri. Umeme, maana mitambo wanasema mitambo inafanywa imeharibika. Sawa, mitambo kuharibika ni kitu cha kawaida, kwa haitengenezeki. Na kutengeneza inachukua muda gani? Au ni mainjinia gani hao wanaotengeneza mtambo mmoja miaka kibao? Si bora sasa tuachane nao hao mainjinia wa hivyo, wanakuwa wanatupotezea nani imani kwa wananchi. Ya mwanzoni walisema mabwawa hayana maji, saizi mafuriko yanaua na watu, lugha ya maji sasa haipo tena, maji mabwawa yamejaa, umeme hauna, hakuna. Ni nini? Kwa nini tusihisi kwamba kuna hujuma somewhere? Au basi TANESCO watoke mbele watueleze shida kubwa ni nini? Kwa sababu wengine kwenye masuala ya kitaalamu pia tumo, tunaweza tukawasaidia, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Tunaweza kuwatadia kama wamezidiwa akili. Naona ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni man made. Tunatengeneza wenyewe, sio mambo ya asili, majanga ya asili yale. Ni kitu ambacho yani you feel kabisa ni mtu amefanya kitu fulani kufanya iwe hivi. Mitambo ya maji tunayo mingi, mitambo ya gesi tunayo. Sasa hivyo vyote umeme hamna bado, kwa nini? Ni laana gani hiyo tunayo sisi? Saizi nilikuwa nasoma hili gazeti gani linaitwa hili hapa. Hili hapa wanasema wanataka wawashe mtambo gani wa ule unaoleta balaa kila awamu ya serikali. Ushauri wangu kama Mtanzania na washauri huo mtambo wasiuwashe. Tayari huo mtambo umetuletea balaa serikalini, kama mnavyovisoma kwenye magazeti kila wakati kwamba tumeshindwa kesi gani kulingana na kutokana na mtambo huo tutalipa trilioni kadhaa. Ni hasara kubwa kwa nchi. Alafu nashindwa kuelewa ni nani sasa wanaosaini mikataba ya aina hii. Yaani mkataba ukiusoma unashangaa hivi inakuwaje mtu ni mwanasheria alafu anakubaliana na hoja za kijinga kama hivi zipo kwenye mkataba. Mtambo unazalisha au hauzalishi umeme wanalipwa. Sasa wakati tunawalipa nini sasa hapo? Tunakuwa tumenunua nini kwao? Mtambo ni wa kwao, hauzalishi, tunawalipa, tumesaini na tumekubali. Ni kwa nini sasa tunafanya hivyo? Unanunua nini hizo hela unazompa wakati umeme hujaununua kutoka kwake? Tumempa nafasi, fursa ya kuwekeza. Ameleta mitambo, fua umeme, tuuzie umeme, tuutumie, tunakulipa. Sasa umeme unafuliwa umeme au haufuliwi, analipwa. Sasa hapo kila nikielezwa najiona inawezekana, kwa sababu uwezo wa akili tunatofautiana. Inawezekana akili yangu ni ndogo, somo hilo nilikuwa sijawahi kulipitia. Basi kama akili ni ndogo nashukuru, bado naendelea kujifunza ili nijue faida ya kumpa mtu fursa ya kuwekeza Mtambo uko pale, akizalisha umeme tunaununua, tunamlipa. Ikitokea umeme wetu unatosha, hauzalishi, bado tunaendelea kumlipa. Hilo somo hilo nilikuwa sijawahi kulisoma. Natafuta mahali pa kujifunza, bado shule hiyo sijaikuta. Ikipatikana lazima nisome ili nijue inakuwaje mtu hazalishi analipwa, anazalisha analipwa. Mbona hiyo da. Anyway, basi wacha nikae kimya, inawezekana mimi ndio sina akili.